Si tulikuja wakati wa kampeni tukasema ajenda ya William Ruto na serikali ya Kenya Kwanza ni ya bottom. Ati tukaambia ni bottom. Si bottom ilikuwa pale kwa soko ya kutandika. Soko mtu ananyeshewa. Soko watu wanachomeka na jua, wanapigwa na vumbi. Tukasema masoko yatakuwa ya kisasa, ya kifahari, masoko hata ya ghorofa kama yale yanajengwa, iko na maduka, iko na cold storage. Chakula ikibaki jioni, hakuna kung'ang'ana naye, unaweka pale kwa fridge, kwa cold storage room. Kesho unaamkia chakula bado iko fresh, unaendelea na biashara. Na hiyo maduka ndio tunasema haifai mimi nitoke Kikuyu ama nitoke Nairobi sababu niko na pesa nije hapa Kamukuywa isemekane mimi ndiye mwenye duka hapo. Hiyo duka iwe ni ya mama hapa Kamukuywa. Tutoe ama tusitoe? Unajua mkisema turudi naye, mimi nitarudi na yangu Kikuyu, nisaidie wachuuzi wa Kikuyu, nitolee hapa, tusaidiane na huyu Didmus.
Mko tayari kwenda mbele? Sisi tunaamini sana kwa empowerment. Wale wengine wanaamini kwa kugawanya wakina mama. Wao wanasema eti kwa nini sisi tunawasaidia wakina mama kwa empower? Wao wanataka waje hapa ili wazungumzie wamama porojo. Wamama mnapenda porojo ama mnapenda empowerment? Empowerment ni sawa? Sawa si sawa? Na sasa sisi tukija Kimilili, Bungoma, tunaona kwamba tumekuja mali ndipo kazi inatakiwa ifanywe. Kazi ambayo lazima tuseme ni kwamba tunashukuru Mheshimiwa Governor kwa sababu hakikisha kwamba mambo ya kusajili akina mama katika SHA iweze kufaulu. Mama ni kitu muhimu sana katika jamii. Mama ndiye anabeba mzigo kubwa kuliko wanaume. Na sasa wakati serikali inapunguzia akina mama mzigo kwa kuleta mambo ya SHA, wale wapinzani ambaye hawana maana wanasema wamama waendelee kuteseka. Nyinyi mnawaambia shetani afanye nini?
Kikundi cha machungu, kikundi cha hasira. Ukiona mtu amefura uso unaweza fikiri mtu atapasuka kesho. Ya kwanza nawaambia waende hospitali because hiyo pressure na hasira ni mingi sana. Hiyo machungu ni mingi. Mtu anaongea mpaka sauti inaisha, lakini anaendelea kuongea kwa sababu hasira ni mingi. Lakini hata nyinyi muwasamee, hasira inaeleweka. Mmoja ni yule impeached, alimaliziwa impeached. Mwingine alikuwa anauzia watu mbolea ya mchanga, mnajua yeye, akafutwa kazi. Mwingine mnajua story yake, hata alienda kule Tanzania akashika, akafukuzwa, akaambiwa hata sura yake haina hope, akafukuzwa akarudishwa Kenya. Na mnajua hao wote. Mwingine si mnajua ni jamaa wa hapa kwenu nyumbani, na mnajua kwanza, mnasikia wanapanga kukutana kwa maboma.
Lakini Wakenya watawakumbuka vile walivyotumia nafasi hiyo kubadilisha maisha ya wananchi wa Kenya ambao Mungu ametupatia. Kuna wengine ambao walifikiria nilifanya makosa wakati nilisema yule naibu rais ambayo tulifukuza, vile nilisimama hapa nikasema ataondoka sio kwa kutembea, lakini ataondoka kwa kukimbia. Saa hii ndio Wakenya wanaona huyo mtu na alikuwa ni mtu kumbavu, ni mtu ya kutwanga makofi kabisa. Huyo mtu ni mjinga, sio mjinga.